Mama, mimi nacheza kusema kitu kimoja. ZAKAYO achukue simu ampigie simu mwanamke. Amwambie kwamba mimi ndo mke wake na ndio ninayempenda. Nataka kutembea naye ilikuwa ni bahati mbaya. Kwa sababu mama nina ushahidi wa kila kitu kwamba ZAKAYO alitembea na mwanamke. Afanye hivyo mimi ndo nitamsamea, otherwise kila mtu aendelee na maisha yake.
ZAKAYO, umemsikia mwanzo anavyosema? Pige simu huyo mwanamke.
Mama, mimi siwezi kumpigia simu Narikisa.
Nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu yako niongee naye.
Mama, hakuna shida. Nibaki mimi ninayo. Hapa. Mpigie.
Hello?
Mama, mama, usiongee naye mama.
Wewe, mwache.
Aha.
Nisamee mimi mwanao.
Hello?
Halo
Wewe unatembea na ZAKAYO, si ndio? Wewe hujui kama ZAKAYO ana mpenzi wake ambaye ndio mkewe mtarajiwa?
mama, mbona sikuelewi?
Uamini? Sasa subiri nikwambie. Huyo ZAKAYO tangia yuko chuo, huyu mwanamke ndo anayemsomesha.
Unanidhalilisha mama, usinifanyie hivyo.
Kila kitu unachokiona kwa ZAKAYO ni huyu mwanamke. Mpuuzi mkubwa wewe. Hata sisi hapa nyumbani huyu mwanamke ndo anayetusaidia. Unataka kutuharibia maisha sisi? Mimi ndo mama yake na mimi ndo nishakwambia umkome mtoto wangu. Niko naye ndio.
Sema.
Ndio nampa simu uongee naye. Shika simu.
Niongee na simu.
Shika ongee naye.
Sauti kaisikia.
Siwezi kuongea na simu.
Acha nyingine. Wewe. Mimi ndo Mrs. Amekata simu. Sikiza nikwambie ZAKAYO. Kama unamhitaji mwanamke na bado unampenda, ni bora uniambie tu mapema, mimi nikuache. Mimi siwezi kukaa kubembelezana kama watoto wadogo. Kama unampenda simfuate basi, niache mimi. Unachokataa kuongea naye kwenye simu nini?
Narikisa, Narikisa mpenzi wangu, Narikisa nimekukosea, nisamehe mimi Narikisa. Unajua nimekukosea Narikisa mpenzi wangu, nisamehe Narikisa, Narikisa, Narikisa mpenzi wangu.
Kama ulikuwa unipendi siku zote, kwa nini kuniambia? Kwa nini usingeniambia nakuuliza?
Najma, mimi najua thamani ya mapenzi anayejua yule anayependa. Mimi sikukupenda. Nisamee, nimeshindwa kulazimisha hisia za moyo wangu. Najua mwanadamu ameumbiwa kukosea. Hakika mimi leo nimekukosea. Na niko hapa nikuombe msamaha. Ila nimelazimishwa na moyo, wala sio mimi. Moyo ndo umechagua mwanamke ninayempenda.
Kwa nini usingeniambia tangu unanipotezea muda wangu? Kwa nini? Ina maana ulikuwa unanitumia kitu gani?
Zakayo, sikiza nikwambie. Haya mapenzi yameishia hapa. Sitaki kukuona. Sitaki kuwa na wewe. Ada sijui shule utajilipia mwenyewe. Gari yangu iache. Sikuhitaji Zakayo. Ondoka nyumbani kwangu.
Mdogo wangu, usijali, haya ni matokeo tu ya maisha mdogo wangu. Hakika ni mimi ambaye nimechagua ni nani nayempenda na wala sio nani nataka kuishi naye. Turudi tu nyumbani, maana hapa sio kwetu.
Maisha kama mpumbavu hapa. Tokeni. Tokeni. Tokeni nyumbani kwangu. Tokeni. Toka. Toka nyumbani kwangu. Tokeni. Wewe. Toka shemeji kwa toka. Toka. Nenda. Nenda nakwambia tokeni nyumbani kwangu sitaki. Tokeni. Na tokeni sijamuona na kutoka. Nenda, nenda.
Sawa.
Nendeni.
Twende bana, kwani hapa kwenu.
Mkachu na mama zenu lakini sio mimi. Mimi sio mtoto mdogo kama mnavyodhania. Tokeni kwangu. Hiyo mwanzo ya mwisho mimi muone kama mtoto wa polisi. Ondokeni.
Basi mama.
Tokeni nyumbani kwangu. Tokeni.
Tunaondoka.
Nasema tokeni nyumbani kwangu. Ondokeni. Ondokeni. Watoto mliokuwa mna haya, hamna hata binadamu. Mlikuwa mnadhani mnaweza mkanitumia mimi hapo? Askari.
Basi mama, usite askari.
Ondokeni, ondokeni.
Ama kweli nimeamini kama ngoma ya kitoto huwa haikeshi. Sasa Zakayo mwanangu ndo umefanya nini?
Mama, mimi nimeshindwa. Siwezi mama,
Yaani Zakayo umeshindwa kula na kipofu mwanangu. Waswahili wanasema mtumikie kafiri upate mradi wako, au mtumikie kafiri cheti yako ipande. Umeshindwa kabisa.
siwezi. Nimeshindwa kulazimisha nafsi kuishi na mwanamke ambaye haimpendi. Kila nikiamka naye, nikila naye, nikitembea naye, bado nahisi moyo wangu una giza.
Nasikitika sana kumkosa Najma kwenye familia yetu. Najma alikuwa anatusaidia. Tukiumwa Najma, tukiwa na njaa Najma, tukishiba Najma.
Zakayo, kilichokuponza ni tamaa. Tamaa uliweka mbele sana.
Sio tamaa, ila nilikuwa najaribu kutetea nafsi yangu, kutetea maamuzi ya moyo wangu. Mimi nampenda Narikisa na wala sio Najma.
Huyu Narikisa atakusaidia nini? Au anakufanyia nini huyu Narikisa? Kama Najma alikuwa anafanya kila kitu, umeshindwa kuishi naye, utaweza kuishi na huyu Narikisa?
Alafu inabidi akumbuke maisha alikuwa anaishi kabla ya Najma. Unakumbuka vizuri?
Na imani kila moyo una chaguo. Mimi nampenda Narikisa, na hata kama hatakuwa tayari kunielewa, sitaweza kurudi tena kuishi na Najma. Nafikiri nimeeleweka.
Kwa hiyo sasa mnafikiria nini? Au mna mipango gani sasa? Mtaishije?
Mimi nimeamua kubaki hapa hapa kwako.
Mimi nitaenda kwa Narikisa. Hata akishindwa kuwa na mimi, mimi siwezi kurudi tena kwa Najma.
Aha, una shida gani bro?
Mimi nimekuja tu kumuona Narikisa.
Narikisa yupo, lakini ameniambia wewe ukija nisikuruhusu urudi huko ulipotoka.
Mimi nafahamu na matatizo, ila nilikuwa nahitaji kumuona dakika moja tu, hatimaye pia nitaondoka.
Nadhani umenielewa vizuri tu nilivyoongea. Mimi naomba urudi huko. Unajua hii mimi ni kazi yangu. Ninapokuruhusu wewe uingie ndani, mimi je?
Naomba nisaidie kama wewe mwanaume mwenzangu, nionane na Narikisa tu.
Bro, sijui wewe uelewi.
Mimi najua unachozungumza. Ukiwa kama mwanaume mwenzangu nahitaji nisaidie.
Sawa bro. Wewe cha msingi ni ngoje hapo nje, mimi nitaenda tamuita atakuja.
Nisaidie, wewe ni mdogo wangu.
Nadhani umenielewa.
Narikisa.
Niambie msaliti wangu. Una kipi cha kuniambia siku ya leo?
Hapana. Mimi sio msaliti Narikisa. Narikisa, mimi najua nimekukosea. Lakini hofu yangu ya mapenzi ndio sababu ya mimi kukudanganya. Mimi najua kukupata wewe ni bahati, mithili ya madini yanavyopatikana kwenye migodi. Lakini tuyaache hayo. Mimi nimekuja kukuomba msamaha. Kama kweli wewe ni binadamu mwenye huruma, unajua nini thamani ya mapenzi, utanisamehe.
Okay, nimekusamehe.
Nakupenda. Niko tayari nifanye chochote kile kwa ajili yako. Na kitu kimoja tu nataka ujue kutoka kwangu mimi. Mimi ni mwanaume ambaye ninayekupenda na sina haja kukudanganya wala kukupotezea muda wako.
Siamini.
Unapaswa uniamini kwa sababu ni mimi ninayeongea. Hata siamini kama ni wewe umekaa na mimi hapa. I love you so much. I love you so, so much.
Happy birthday.
Oh my God. Baby, this is the biggest surprise. Come on, baby.
That's my birthday cake. Oh my God.
Kisa nisamehe. There is no victory without a history. I truly love you. Sina mwanamke zaidi yako. Najua nimekudanganya sana, lakini kwako nilikuwa nimeshafika na nitaendelea kufika na nitazikwa na wewe.
Zakayo, umedanganya mimi kupitia maneno kwenye kitabu.
Nisamehe Narikisa.
Sponga. Niambie ndugu yangu. Ndugu yangu, mimi niko tu hapa maeneo ya kwa annex hapa. Hali yangu ile ile unayoijua wewe. Karibu. Karibu sana ndugu yangu. Yeah.
Surprise.
Surprise ya nini tena?
Surprise.
Niambie.
Poa, nipe habari.
Mzee mwenyewe kofi ya nani?
Surprise.
Eh? What? Baby. Baby. Unawezaje kuja hapa? Honey. Wamezipotea wapi?
Sisi tumehakikisha kwamba ndugu yangu na wewe unakuwa na amani ndani ya nafsi yako.
Sasa. Mimi ndio hivyo. See you look beautiful. Ah. Zakayo. Yes, brother. Shami. Unataka kuniambia na sasa hivi umetumia pesa? Hapana.
Mudumu. Tusikilize kwa bei yangu. Mudumu, njoo, njoo, njoo.
Baby, nimeamua kuwa na wewe na kushindwa kuishi na mwanamke ambaye moyo wangu haumpendi, haumjali na wala haumthamini. Nimeshindwa, nimeshindwa mpenzi wangu. Nimekudanganya vya kutosha ili nishinde mapenzi yangu kwa wewe.
Nimekusamehe Zakayo.
Hawa unaowaona hapa, hawa ndio marafiki wa kweli, kwani walikuwa na mimi kwenye hali yote, wakathamini mapenzi nilionayo juu yako, na ndio maana leo uko hapa.
Nimekusamehe Zakayo. Siwezi kukuhesabia makosa. Nakupenda.
Asanteni.